Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Sasa ndugu zangu, naomba wale niliowapa jukumu la kuunganisha hiyo simu wafanye haraka, kwa sababu tuna hamu kubwa ya kumsikiliza mwenzetu. Na kwa taarifa yenu tu, kwa sababu mkubwa wangu yuko hapa, mimi nitasalimia tu, afu yeye atakuja kuongea kwa niaba yetu. Umeelewa jamani eh? Tayari. Wanyampa Peoples! Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu, hapa unaonekana na wanachadema, na huu ndo mkutano wetu mkuu, na imani unauona umependeza, tunakumisi sana, lakini kwa kukuona hapa tumefarijika sana. Sasa kaka, mimi naomba nikusalimie kwanza. Halo?
Halo.
Hey, shikamoo.
Marahaba, katibu mkuu.
Naam baba.
Nakusikiliza.
Hey, tuko hapa ukumbini.
Hongera sana, hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante sana kamanda.
Ndio, ndio.
Na imani unawaona wapiganaji wenzio hapo.
Nafuatilia tangu asubuhi.
Nashukuru sana. Sasa nikupe fursa uwasalimie kidogo.
Asante, asante.
Hayakunja ngumi hapo hapo ulipo.
Kamanda Peoples! Peoples! No hate! No fear! Asanteni, naomba niseme mawili tu, halafu muendelee na kazi iliyotukuka ambayo mmeifanya tangu mwanzoni.
Dakika moja, dakika moja kamanda. Naomba nimuite mwenyekiti hapa mbele aweze kutuongoza.
Asante. Sawa sawa.
Mheshimiwa mwenyekiti, naomba sasa ujiongee, uongee na kamanda wetu kwa niaba yetu sote. Sasa hii mnaifungaje ili ichukue? Nimekwisha. Nani kali mshikie.
Kamanda Lissu, no hate,
No fear, mwenyekiti, no hate.
no fear.
Hongera kwa kazi nzuri iliyotukuka mwenyekiti.
Nakushukuru sana kamanda, kuna wajumbe zaidi ya 1000 hapa wanakuangalia na wageni wetu mbalimbali kutoka taasisi rafiki.
Asante, nimefuatilia tangu mwanzo, nimesikia kila neno ambalo limesemwa,
Ni habari njema sana, tunakumisi na tunakusubiri kwa hamu kubwa.
na mimi nawamisi sana.
Basi naomba utoe salamu zako kwa mkutano mkuu wa chama.
Nakusikia mwenyekiti.
Basi naomba utoe salamu zako kwa mkutano mkuu tafadhali.
Asante mwenyekiti. La kwanza, mheshimiwa mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu, naomba kuwapongeza sana kwa kazi nzuri, kwa kazi kubwa, kwa kazi iliyotukuka ambayo mmeifanya ya kujenga chama imara.
Asante.
Mheshimiwa mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu, tarehe 6 Februari 2016, siku ambayo waliadhimisha miaka 39 ya CCM, tulitangaziwa adhabu ya kifo. Mnanifuatilia mwenyekiti?
Na tunakusikia.
6 Februari 2016, Rais Magufuli alisema ifikapo mwaka 2020 hataki kuona mfumo wa vyama vya upinzani katika nchi hii.
Ndiyo, tunakusikia, endelea.
Yote ambayo yametokea tangu wakati huo, yote ambayo yametokea tangu wakati huo mpaka leo ni utekelezaji wa azma hiyo ya kuua mfumo wa vyama vingi katika nchi yetu.
Sahihi kabisa.
Kwa ushahidi wa mkutano mkuu huu, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu, kwa ushahidi wa leo na kwa ushahidi wa utaratibu mzima wa uchaguzi katika ngazi mbalimbali za chama mpaka kufikia leo, hicho alichokiazimia Rais Magufuli miaka mitatu minne iliyopita hakijafanikiwa na hakitafanikiwa.
Sawa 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 sawa.
Baada ya ukatili wote ambao tumefanyiwa, baada ya mateso yote ambayo tumepitia, baada ya bonde la uvuli wa mauti tulikopita, njia iliyobaki sasa ni ya kuchukua nchi mwaka ujao.
Sawa sawa.
Hawana kingine tena ambacho hawajakijaribu.
Naam.
Wametufunga, wametuua,
Mhm.
wametujeruhi, wametupa mateso ya kila aina.
Naam.
Leo tuna nguvu zaidi kuliko ilivyokuwa juzi na jana.
Amen.
Sasa basi, nawaombeni Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu, tufanye maandalizi ya kutosha ili hii ngwe iliyobaki sio ndefu, itakuwa ngumu, lakini sio ndefu. Tufanye maandalizi ya kutosha ili tuweze kuirudisha nchi hii katika misingi yake ya haki, ya kujali utu, ya demokrasia na haki za binadamu.
Amen.
Na mwisho niseme kuhusu mimi binafsi, Mheshimiwa Mwenyekiti, madaktari wangu wamesema nimepona.
Naam. Naam. Ndio.
Ninachechemea chechemea kidogo,
Ndio.
lakini nimepona.
Naam.
Niko tayari kurudi nyumbani.
Sawa sawa.
Niko tayari kuja kuungana na makamanda wote na Watanzania ili tutengeneze nchi mpya inayojali utu na ubinadamu.
Amen.
Sasa naombeni mshirikiane, mfanye linalowezekana ili niweze kurudi nyumbani haraka iwezekanavyo katika mazingira yatakayokuwa salama.
Amen.
Nawatakieni kila la heri. Mwenyezi Mungu awabariki, na mbele mbele ni nzuri kuliko huko tulikotoka.
Sawa sawa.
Nawashukuruni sana Mheshimiwa Mwenyekiti na kutakia kila la heri katika kugombea kwako.
Asante sana.
Nawatakia kila la heri wagombea wote wa chama na waliochaguliwa,
Naam.
na naomba mwambie Watanzania wote na wamisi sana.
Na sisi tunakumisi vile vile.
Nawashukuru na Mungu awabariki.
Asante sana, take care, tuongea baadaye tena.
Na asante. Peoples!
Power.
Peoples!
Power.
No hate!
No fear.
No hate!
No fear.
Asante sana, asante sana.
Peoples, kuna mtu anataka kutia neno hapo eh? Waheshimiwa viongozi, nilikuwa naangalia nyuso zenu wakati nimesimama hapa. Kuna baadhi nimeona wana nyuso za furaha, kuna wengine furaha imewashika kubwa kiasi kwamba mpaka wakainama mezani wakabubujikwa kwa machozi ya furaha baada ya kujua kamanda anarudi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.